Mikoani wanajitambua kuliko Dar es Salaam, lakini watu wa Dar es Salaam maisha yanawafua bado. Mimi niseme tu kwa kifupi, watu wa Dar es Salaam, kama mnadhani siasa haiwahusu, kuna watu tasikia mimi siasa hainihusu, hayo mambo ya wanasiasa. Kama unaamini kwamba siasa haikuhusu, utakutana nayo kwenye vituo vya kuuzia mafuta, utakutana nayo kwenye ada, utakutana nayo kwenye bei ya sukari. Siasa unakutana nayo kwenye afya, siasa unakutana nayo kwenye elimu, na sasa mnakutana na siasa kwenye umeme. Unakatika katika kama mjui, kukatika katika kwa umeme huo ni siasa. Kwa hiyo sisi kama chama kwa ujumla wetu tumekuja hapa kuwakumbusha kama ndugu zetu kwamba pamoja na mambo mengine ambayo tumekuwa tukizunguka nchi nzima, tunazungumzia suala la katiba ambalo ni chanzo cha matatizo makubwa katika nchi. Ajenda yetu kubwa ni katiba mpya, okoa bandari zetu. Kwa bahati mbaya sina muda sana, lakini nchi yetu ina mifumo miwili ya kisiasa ndani ya nchi moja, ambayo ndio imekuwa shida ya mambo mengi katika nchi. Kuna mfumo ambao katiba yetu ibara ya 8 inasema madaraka itatoka kwa wananchi. Ni uongo, hakuna madaraka inayotoka kwa wananchi. Nyerere alitudanganya. Na kama kuna jambo la hovyo ambalo baba wa taifa alituachia ni katiba hii, ambaye baada ya kutoka madarakani alikiri kwamba ni katiba ya hovyo. Hii katiba imekuwa ya hovyo, inawapa madaraka watu wachache ambao kimsingi hawawakilishi wala hawasemenyi. Mfumo wa kwanza ni huu ambao mnachagua mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa, diwani, mbunge mpaka rais. Mnapiga makofi kwamba mmechagua wasemaji wenu. Lakini hapo hapo baada ya rais kuapishwa, analeta mfumo wake, anateua mlolongo mzima wa watu walioteuliwa. Ukitulia peke yako, angalia watu wanaochaguliwa wananchi vis-a-vis watu wanaoteuliwa na rais, kuanzia jaji mkuu, usalama wa polisi, mkuu, wakurugenzi, mawaziri, madisi, wakuu wa mikoa, wote anawateua rais. Kwa bahati mbaya katika mfumo huu sasa, mfumo anaoteua rais una nguvu dhidi rais, kuanzia rais anamwakilisha wa mtaa, mtendaji wa mtaa, ni mfumo wa kuteuliwa na rais. Na ndio maana meya au diwani hana nguvu ya mtendaji wa kata, hela na kazo mtendaji wa kata. Ndio maana meya na hela na kanazo mkurugenzi. Na ndio maana haogopi kama anavyoogopwa DC, polisi, mfumo mzima ni wa rais. Sasa haya mambo tunayolalamika ya bandari, watu kunyang'anywa haki zao, watu kuonewa, kukosekana kwa elimu, ni kwa sababu hakuna wawakilishi. Katiba ni mbovu. Tunakuja kuwaelimisha wananchi kwamba tuikatae katiba, tuipinge katiba, tupate katiba iliyo bora ambayo inarudisha mamlaka kwa wananchi. Huu ndio ujumbe tunaowaambia. Kwa hiyo ukikaa nyumbani ukasema haikuhusu, usilalamike. Mapolisi saizi wengi waliostaafu wanasema kina Msigwa mtusemee, kikokotoo kinatuumiza. Na mimi nasema mkokotolewe vizuri, hatuwasemei, msemage wenyewe. Walimu walioshiriki kuiba kura wanasema wakina Msigwa mtusemee. Nasema nyinyi si mlikuwa mnaiba kura, sasa zamu yenu kusema, hatutawasemea. Kwa hiyo tumekuja hapa marafiki zenu, najua viongozi wangu wengine wapo, hasa katibu mkuu ana mambo mengi ya kuzungumza. Tunawakumbusha watu wa Kinondoni, siasa inawahusu, siasa inamuhusu kila mtu. Tuungane sisi sote, kwa sababu madhara ya kutokufanya siasa Yanamgusa kila mtu. Tumezoea matatizo. Hivi leo umeme umekatika hapa, mnasema hautarudi tu, mnaona jambo la kawaida, mmeridhika. Ukirudi mnashangilia umerudi. Iko kina Mama Juma umerudi, upo. Mnaona ni jambo la kawaida. Ndugu zangu, nchi, maendeleo duniani yamepatikana kwa brain, kwa akili. Weka viongozi madarakani ambao fikiri, leaders ya problem solvers, viongozi ambao hawawezi kuweka mazingira ya kutatua maisha ya nchi hawatufai. Tuwaombe sana, tuungeni mkono, jiungeni kidigitali, chukua kadi za Chadema, tushirikiane kuleta mabadiliko. Haya mabadiliko sio ya sisi, ni ya wote. Kwa pamoja tushikane mikono ili tuweze kuleta mabadiliko.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.